Maitũ tũneenanie na Ngai nake akeew'a na akatwĩka syĩtwanĩ ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ataiwe. Kwa hivyo tunapoanza ibada ya leo, ningetaka kila mmoja abishe na atafunguliwa. Nataka kila mmoja abishe, ninaomba kila mmoja abishe na atafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wangapi wako tayari kubisha mlango? Mwiai Yesu ataiwe. Mwiai Yesu ataiwe. Mwiai Yesu ataiwe. Ve mundu kati wenyu ula unuthina ni avoye. Etha wina thina voya. Solution wa thina ni kuvoya. Mwiai Yesu ndataiwe. Solution wa thina ti kutavya mundu ungi, ti kuthi uneenania, ti nzuku. Solution wa thina ni kuvoya. Mwiai Yesu ndataiwe. Biblia yikula ve umwe wina thina navoye. Ve ula wina utanu. Ve ula wina utanu. Ni aina mbathi sya ndaĩa. Ni aina mbathi sya ndaĩa. Atawe Yesu.
Amen.
Ni aina mbathi sya ndaĩa ukamutaĩa Ngai. Ukamutaĩa Ngai in season and out of season. Kwĩ thĩna, kwĩ kũseo, kũte kũseo, ũkataĩa Ngai. Mwiai Yesu ndataiwe.
Amen.
Kutaĩa Ngai, ukataĩa Ngai kwĩ kũseo. Ngai atwikie nesa, kana ukamutaĩa Ngai ona maũndũ wona mate kumya kĩndũ. Ukamutaĩa Ngai. Mwiai Yesu ndataiwe.
Amen.
Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Yes.
Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kutaĩa Ngai, what is praise? Praise. Kutaĩa Ngai, kutaĩa Ngai ila maũndũ me maseo. Umbũlanĩlai naĩ syenyu inyw'ĩ kwa inyw'ĩ, na mũivoyanĩa inyw'ĩ kwa inyw'ĩ, nĩ kana mũvow'e. Kwĩsũvana kwa mũndũ mũlũngalu nĩkũvotaa mũno akĩvoya na kĩthetheesyo. Kĩthetheesyo kĩ mũka. Kĩthetheesyo kĩ mũka. Kĩthetheesyo kĩ mũka. Wathi Luke chapter 18 from verse 1, ũkona kĩthetheesyo. Ũkona kĩthetheesyo. Luke chapter 18, Yesu amatavya ngelekany'o nĩ kana mamanye kana nĩmaĩlĩtwe nĩ kũvoya vate kũeka. Kwaĩ mũndũ mũka ũmwe waĩ na thĩna, aendaa kwa mũsili kĩla kwakya akĩamũka, mũsili akĩamũka akew'a ngongongo. Akũlya, "Nĩ kyaũ? Wĩsĩ we mwene naku, nĩ kyaũ?" Akewa, "Na ndombivanĩsye ngania ena ndĩni yakwa." Kewa sawa. Akoka ĩngĩ, akoka ĩngĩ. Biblia yasya, vau ĩtheo, na mũsili ũũ ona kwĩthwa ndakĩaa Ngai, ookĩla ngoonĩ yake na asya, "Nĩngũĩvanĩsya kĩveti kĩĩ nĩ kana kĩeke ũthĩny'a." Mboya ya kĩthetheesyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ula waendie kwĩvaany'a na athi mũthenya ũmwe asya nĩ we, nina, we. Asyoka ĩ. Ĩla weewie aiwe aendie na athi ĩmwe, ndaatwaana ona ũmũnthĩ. Ndaakwata kĩmwe ona ũmũnthĩ. Lakini ĩla waendie we, aendie na avika kũya asyoka ĩngĩ. O ũndũ nakwĩa now'o. Athi nĩw'o aumangwa, esosyoka. Esokũlya, "Wasya ata? Ĩndĩ we wasya ata?" Nĩ sawa we. Bwana Yesu asifiwe. Nũndũ nĩwathetheesya. Biblia yasya kũvoya kwa mũĩkĩĩo. Kũvoya kwa mũndũ ũsu na kũthetheesya nĩ kũvotaa mũno, nĩ kũlikaa mũno, nĩ kũunaa mũno. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Unagonga mlango, unabisha, kesho unabisha asubuhi, kesho unabisha tena, jioni unabisha, vate kũnoa, vate kũeka, vate ũleela. Bwana Yesu asifiwe. Bisheni na mtafunguliwa. Bisheni, tukibisha tutafunguliwa. Ve ũmwe ũkwenda kũkũnanga mũomo ũmũnthĩ, ve ũmwe ũkwenda kũvingũĩwa. Yesu asya, "Nĩilye mũomoni, nĩilye mũomoni na kũkũnanga. Ũla wĩmbingũĩa ngalika nthĩnĩ wake, ngalika kwake, ngaĩsanĩa nake na akaĩsanĩa nakwa." Bwana Yesu asifiwe. Ve ũmwe nĩkwenda ũkũnanga mũomo ũmũnthĩ. Are you ready? Kubisha mlango. Uko tayari kubisha?
Ni uoga. Tunakuwa na uoga. Naweza bisha nikose kufunguliwa. Jambo la pili ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na uoga pia ni dhambi. Uoga pia ni dhambi. Yesu tataiwe. Uoga ni nyogi kambe. Tukimwomba atatujibu. Yeye anasikiza. Biblia inasema masikio yake sio mazito kiasi ya kwamba hawezi sikiza maombi yetu. Yesu tataiwe. Anasema niite nami nitakuitika, nitakuonyesha mambo makuu na makubwa usiyoyajua. Haleluya. Jeremiah 33 verse 3. Call unto me and I will answer you. Niite nami nitakuitika. Mwetele jao. Endo mwetele jao. Tulia kuita ngaiti kata. Tusimame. Na akatupatia 400,000. Haleluya.
Utakapoelewa kutii vile Mungu ameweka uongozi, utapokea baraka. Kuna kakitu kadogo kamebakia kanaitwa heshima moja kwa mwingine. Unaweza ukakapeana na ukafunguliwa malango. Unaweza ukakapeana na kukawa na breakthrough ya ajabu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengi ambao wamefunga milango yao, wamefungia familia milango yao, wamefunga baraka za vizazi kwa sababu walikosa kuwa na heshima, walikosa kutii wale Mungu ameweka kwenye mamlaka. Mtu wa Mungu Elija anakuja anakutana na mfalme Ahabu. Elija anatembea mguu na ametoka msituni, naye Ahabu ametoka kwenye ikulu, ana horses and chariots. Alafu anamwambia, mimi hata kama sina hizi horses, nina mamlaka, nimefunga mbingu. Haleluya! Hata kama wewe una mali, mimi nina mamlaka, ninaweza nikaongelesha ugonjwa ulio ndani yako ukaondoka, wewe huwezi. Ninaweza nikaongelesha anga ikafunguka, wewe una mamlaka yale. Na akamwambia Ahabu, sasa hivi nataka kuongea tena na ikajulikana, kwa sababu nililokuwa nalo ni ya kwamba Mungu wangu akaheshimiwe, aache kudharauliwa. Haleluya! Na hii sauti ingesikika katika nchi ya Kenya, kwa sababu kunao watu wanataka kuleta mchezo kidogo, wanajaribu kuona kwamba sisi watumishi wa Mungu tunafanya kazi ya kutafuta mali. Hatutafuti mali, tuko katika mission ya kufanya kazi ya ufalme. And those people who are sitting in panels and creating laws ambazo wanataka kutuonyesha kwamba ni kama sisi tulijiita na tukajiweka kwenye nafasi ni kana kwamba tulikosa vitu za kufanya. For your information, I had a salary na nikaacha salary kwa sababu ya mwito huu. Mwito si wa kuchezewa. Bwana asifiwe sana. Na atakayejaribu kucheza na kanisa Kenya ataona moto. Hiyo laini wanayojaribu kukanyanga, hiyo ni live wire. They must be very careful, kwa sababu yule Mungu tunatumikia ni moto ulao, na huyu Mungu si mpendezaji wa wanadamu. Haleluya! Na ninaongea hivi bila uoga na bila kujikuomba msamaha, kwa sababu ni kweli, I can prove the power of my God. Bwana asifiwe sana. Wakawaita Shadrach, Meshach na Abednego, na kawaambia hapa kuna moto, kama mwabudu sanamu mtachomeka. Wakasema hatuwezi, kwa sababu walimjua Mungu wao. Bwana asifiwe sana. Na mwishowe walikuja kugundua kwamba yule Mungu ndiye Mungu wa kuabudiwa. Bwana asifiwe sana. Hivyo basi Ahabu akaambiwa na Elija, wewe panda zile vyombo vyako ulivyovizoea na uondoke, kwa sababu nina mamlaka nataka kutumia, na mamlaka haya ndiyo ulikuwa unadharau, lakini leo nataka ukayaone. Na wewe kuna wakati unaweza Ziko from within. Baraka zetu ziko ndani na zinaweza zikachipuka kwa wakati wake. Haleluya! Basi nashukuru Mungu kwa matendo yake ambayo ametenda hapa. Jambo moja la kuelewa ni ya kwamba there is power in grace. Bwana asifiwe sana. Ile neema uko chini yake inaweza ikakubeba ukapata milango ikifunguka. Na ninataka nikutie moyo mpendwa wa House of Making Angaza ya kwamba you are in the right place. The grace of God is sufficient in this place. Neema ya Mungu inatosha mahali hapa. Kila wakati huwa tunapiga magoti na tunalilia Mungu. Mimi mwenyewe huwa nawaombea wale najua kwa majina. Inachukua dakika 30 za mchungaji na mke wake. Ninahakikisha nimevunja-vunja, nimesambaratisha, ili kwamba Mungu akatengeneze njia, ili kwamba kwa wana kukawe ni wokovu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaomba ukaniruhusu nikalete neno la Mungu. Yale mambo mengine tutaendelea nayo baada ya kuhubiri kwa dakika chache. Leo hii nataka nikaweke mafuta kwenye madhabahu ambayo Mungu amewezesha yakajengwe. Bwana asifiwe sana. Na kuna kitu kimoja ambacho ni lazima uelewe kwamba madhabahu ni lazima yakakae yakiwa na moto. Leo nataka kuzungumza kuhusu keeping the fire burning, ama kuweka moto ukiwa umewaka. Keeping the fire burning. Ninapokueleza kuhusu altar, an altar is a meeting point between the divinity and the worshiper. An altar is the meeting point between divinity and the worshiper. Mahali ambapo yule ama uungu unakutania na mwabudu. Na ukanielewe vyema kwamba tunapozungumza kuhusu divinity ama deity, tunaweza kuwa tunaongelelea kuhusu vitu za giza, na pia tunaweza kuwa tunaongelelea Mungu, kwa sababu tunaelewa kuna madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu ya shetani. Na sisi leo yale madhabahu ambayo tunainua ni madhabahu ya Mungu, madhabahu matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. An altar is a place of sacrifice and fire. Madhabahu ni mahali pa dhabihu na moto. Na hivyo basi ningependa niongee kuhusu kuweka huo moto ukiwa umewaka. The will of God is that believers be on fire for God. Mapenzi ya Mungu ni kwamba waumini wakawe na moto kwa ajili ya Mungu. Believers be on fire for God. Somebody say fire. Sema kwa sauti, moto. Ni mapenzi ya Mungu kwamba kila muumini akawe na moto. Tunapoongelelea moto katika madhabahu, mtu wa kwanza ambaye anafaa kuwa na moto ni wewe. Haleluya! Ni lazima kila muumini akawe na moto. Ukiangalia zile mahali ambapo tunapikia huku ushago, pale kitchen kwako unawakisha moto, unaweka mawe matatu, unachoma kuni, na baada ya kupika unaamka unaenda kulala. Na unapoenda kulala, ukija asubuhi kama ufungagi kitchen yako, unapata kaumbwa kamejiweka pale vizuri, kwa sababu moto ule ulikuwa pale umepoa, kumebaki kajoto. Haleluya! Na ili uweze kutengeneza chai, Unakaambia ukila ngite, halafu unakapiga teke kanaenda nje, na unaondoa jivu na unawakisha tena moto, na ukiwa unapika chai hata wewe unasonga mbali. Haleluya! Kabla uwakishe moto unaweka mkono, lakini baada ya kuwakisha unasonga mbali. Haleluya! Ni tamaa ya Mungu ya kwamba kila muumini akawe na moto, akawe na moto, ili kwamba hata mapepo yakakae mbali, hata shetani akakae mbali. Haleluya! Nataka kutangazia House of Making Angaza ya kwamba tunaenda kuwakisha moto kwanza katika mioyo yetu, na shetani hata tukaribia. Tutawakisha moto wa madhabahu na shetani hataongea tena. Somebody say fire! Sema kwa sauti fire! Leo hii tunawakisha moto, na kama kuna chochote ndani yako kinaenda kuchomeka na moto. Haleluya! Zaburi 104 mstari wa 4. I'm going very fast because of time. Psalms 104 verse number 4. He who makes his angel spirit, his ministers a flame of fire. Hallelujah. Yaani anawafanya malaika wake maroho na anafanya watumishi wake miali ya moto. Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu kwamba wewe ukawe na moto. Haleluya. Another thing you must know is that you cannot separate God from fire. Huwezi ukatenganisha Mungu na moto. Yule atawahi jaribu kutenganisha Mungu na moto ni muongo. Unapoangalia Exodus 19 verse 18, kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 18, tusome pale uone vile Mungu hawezi akatenganishwa na moto. Exodus 19 verse number 18, Kutoka 19 mstari wa 18. This is what the Bible says. Mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi. Penye moshi pana, kwa sababu Bwana alishuka katika moto, na ule moshi wake ukapanda juu kama moshi wa tanuru, mlima wote ukatetemeka sana. Haleluya! Yaani Mungu pale katika mlima Sinai anapoenda kukutana na Musa, mlima wote unatoa moshi, naye Mungu anatokea kwenye ule moto. Kwa hivyo huwezi ukatenganisha Mungu na moto, kwa sababu Mungu wetu hawezi tenganishwa na moto. Ndio maana katika Matendo ya Mitume kifungu cha pili ukisoma kuanzia mstari wa 3, Biblia inazungumza ya kwamba siku ile ya Pentekote, Roho Mtakatifu alishuka kama miali ya moto, na alipokalia kila mtu mambo yakabadilika. Waliokuwa waoga wakapokea ujasiri, waliokuwa wadhaifu wakaanza kuwa wajasiri. Haleluya! The Holy Spirit came in the form of fire. Kwa hivyo Mungu wetu ni moto, hauwezi ukamtenganisha na moto. Na wewe ukikosa moto, basi wewe unaondoka kwa Mungu. Haleluya! Inua mkono wako, sema nahitaji moto. Sema kwa sauti, nahitaji moto. Katumikia Mungu vizuri. You cannot serve him effectively. Ni kwa nini tuna wachungaji ambao wamelemewa na kazi ya Mungu? Ni kwa nini demon zinakaa kanisani, zinakula pale na zinakunywa pale na zinacheka pale? Ni kwa sababu the fire is not there. Madhabahu imekosa moto, wachungaji wamekosa moto, waumini wamekosa moto. Somebody say Yanaanza kutujeruhi ni kwa sababu haikuchomwa na moto. Oh, House of Making Agatha, moto ukawake kuanzia leo, na kila kazi ya shetani ikachomwe. Moto ukawake kuanzia leo, na kila mamlaka ya kipepo ikaondoke. Where there is fire, no demon can stand. Where there is fire, the devil anakaa mbali. I declare fire upon every soul now. May you catch fire.
Name of Jesus.
Hallelujah. Mhubiri mmoja alikuwa anaenda kuhubiri, na akitoka nje kuhubiri crusade anafuatwa na watu wengi, na mmoja akamuuliza siku moja, "Can you tell me the secret why your crusades are always full, why miracles are happening?" Na akawaambia, "Nataka mnielewe vizuri, my secret is simple. I put myself on fire and the people come to see me burning." Haleluya! Kila mmoja ukajiweke kwenye moto na kanisa hili litakuwa ndogo. Utakapojiweka kwenye moto, Saulo itakuja kuona mkichomeka, yaani mulenu kilili, kila eneo watakuja kuona moto ukichoma.
Yes.
Haleluya! Kwa sababu matendo ya moto, moto uko na kazi mbili. Moto, fire is a spiritual language. Bwana asifiwe sana. Fire is a spiritual language. Moto ni lugha ya kiroho, na moto unaweza kuwa destructive. Number one, moto pia unaweza kuwa kutoa energy. Praise the Lord. When you are on fire, you shall destroy the works of the enemy. Praise the Lord. Fire can be destructive. Unakanyanga katika kijiji na unasema vile nimekanyanga hapa, kila madhembo, kila chochote ambacho kimekuwa kikiongea hapa, because I have the fire, I destroy.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unasema ameni hapo, na ukiuma na kichwa unauliza namba ya mchungaji iko wapi? Pigia mchungaji, kichwa inauma. Yaani kuanzia leo ukipata moto, ukianza kuwaka moto, utakuwa unasikia kelele kidogo, zile ambazo zimekuwa zikikutisha kwa boma, unaziamurisha in the name of Jesus, come out. Oh, utakuwa unapita kiwete, unaanza kusikia miguu yake inaanza kutembea. Haleluya! Utakuwa unakutana na mgonjwa, kumwangalia na macho, anaanza kusema I feel better. May this be your portion in the name of Jesus. Osamaki, kuanzia leo anza kutembea tofauti. Kuanzia leo moto ukiwaka ndani yako, ulimwengu utakuogopa, ulimwengu utakuheshimu. Haleluya! Unajua wengine wetu ni watu wa kujipangiwa, hata na shetani anajipanga vile atatu approach, vile atatuma mshale wake, kwa sababu si wa kutumiwa tu vitu ovyo ovyo. Sisi wengine tunatumiwa mapepo ya kimataifa. Halo? Mapepo ya kitaifa. Wacha hiyo unatumiwa ya Xiao leo inakulilisha kila mahali. Mapepo ya kitaifa. Utakapokuwa na moto, you shall destroy the works of the enemy. Kazi za shetani ni kwa nini asiondoke kanisani? Ni kwa nini kanisa limejaa masengenyo? Ni kwa nini kanisa limejaa madharau? Ni kwa nini kanisa limejaa vita? Ni kwa sababu moto uliondoka. Tunarudisha moto. Wewe usemi amen, kwani ni wewe? Kwani nimekuhubiri? Mimi sijaambiwa chochote na sijui. Bwana asifiwe sana. Unajua siku hizi katika makanisa kumejaa vituko za aina yote. Watu wameacha kuogopa Mungu na kuogopa watumishi wake. Unafika mahali unakuta yule ya mtumishi anatolewa kofia kwanza, anavuliwa tai, anavuliwa koti, anavuliwa shati, anavuliwa trouser, anavuliwa zote, na katikati yao kuna waumini wa kanisa lake, na wao ndio wanaanzisha mswada. Gusa mtu mwambie wache hiyo maneno. Na ukiona anatetemeka uso mwambie Bwana asifiwe sana. Unajua, when the church is on fire, the works of the devil will be destroyed. Kazi za shetani zitaharibiwa. Fire produces energy. Utakuwa na nguvu na utahubiri injili bila kulemewa. Bwana asifiwe sana. Wewe leo umekaa na watu, hata wale wa nyumbani kwako, unatokanga ukienda church ni kama unafika tu hapo sokoni, au waambii unaenda wapi, haujawahi kuwahubiria. Hata wale unafanya kazi nao, unauza mboga nao, hawajui wewe ni mtu ameokoka, wanakujua kama mtu wa kanisa. Haleluya! Na kwethĩwa no iwe ũmwe katika ala twathi kurusedi maunga maeti na wanduka kuma ũmũthĩ osavina. Tukianza kusema wapendwa, Bwana asifiwe, unasema mm. Yaani kuanzia leo semanga amen ya nguvu, because you are on fire. Katika Matendo ya Mitume 2, wakati moto uliwashukia, wakati moto ulishuka, gani mara moja watu 3,000 waliokoka hapo nje, na bila microphone na bila spika kubwa waliongea, kwa sababu moto unaleta power, moto unaleta energy. Hiyo nguvu ya Mungu ilitembea, na leo hii tunahubiri, unagonga crusade 5 bila mtu kuokoka. Kanisa, turudie moto ili tutakapohubiri kukawe na nguvu katika neno la Mungu na watu wakapokea Yesu. House of Making, tunakataa kuwa kawaida, tunakataa kufanyika watu wa dini, tunakataa kupoa, tunakataa kusengenyana, kwa sababu tulitoka kwa moto. Tukiachilia moto tunaingia kwa mwili. Watu wakipoa, shetani anawaingilia. I came to declare fire. Nilikuja kutangaza moto, na leo hii tunapatia ultimatum kila kazi ya shetani katika eneo hili, tunaitangazia moto unashuka na mambo yanabadilika, na shetani anashindwa na maajenti wake wanaondoka, and the people catch fire and the community receive Jesus, kwa sababu kanisa linawaka moto, wachungaji wanawaka moto, wazee wa kanisa wanawaka moto, waimbaji wa kwaya wanawaka moto. Watakuwa wanaimba, mapepo yanaanza kutoroka, watakuwa wanaimba, miujiza inaanza kutendeka, because they are on fire. Haleluya! Wakati Petero anakutana na moto, anabadilishwa mara moja, anaacha kuwa mwoga wa kukana Yesu, anasimama mbele ya wale walikamata Yesu na anawahubiria injili ile aliwaogopa usiku ule, anawaombea, anawaambia huyu Yesu muliyemkamata, muliyemsulubisha, haleluya, ndiye mwana wa Mungu. When you receive fire, your language will change. When you receive fire, kuongea kwako kutabadilika. Oh, haleluya! Ninataka kutangaza leo, kanisa hili likiwaka moto, kanisa hili ni ndogo. Mungu anaenda kuleta watu kwa sababu ishara na maajabu zinaenda kutendeka.
Yes. Amen.
Kijiji tuko na kanisa ni kwa sababu tulipoteza moto. Wakati moto unapokuwa, muujiza mmoja unatembea mpaka Kitise. Kuna mtu alifunguka masikio House of Making Angaza, unaona wakitoka wote, wengine masumba wanakuja wanafinyana hapa na wanaambiana kama wakati wa Elisha, tujenge nyumba hii imekuwa ndogo, na mtumishi wa Mungu twende na wewe, na wanaomba shoka na wanaenda kukata miti, kwa sababu ishara na maajabu zilikuwa zinawafuata na ulimwengu unafuatana nao na kuzidisha zaidi. Pale msituni, shoka linaanguka kwa maji, linafanyiwa muujiza ambao hujawahi onekana. Chuma inainuliwa na mti na injili ikasonga zaidi. The miracle working God is still our God, na ni lazima tukamwone katika nyakati hizi za sasa.
Moto na Mungu akaonekane akitenda. You don't need to advertise yourself so much. Unahitaji tu kuwa na moto. Ingie mtu akitembea namna hii, asikie mguu umefanya kaka, nimepona, nimepona. Kesho utaona watu 100 wamekuja, wanataka kuona hapa kuna Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini kwa sababu tulirudi tukakuwa dini ile kali, tukaketi chini tukaanza kukula matomoko na matikitiki na tukatulia, ndio maana hakuna moto. Ambia mtu leo badilika, leo badilika, wacha kuwa Mkristo wa kawaida, leo badilika. Haleluya. The responsibility, yaani kazi yetu ni kuhakikisha moto umekaa ukiwaka. Haleluya. Oh, when we are on fire, we can destroy the works of the enemy. Na kuna ile mioto ingine ambayo ni strange fires, hiyo haiwezi ikasimama mahali kuna moto wa Mungu. Leo hii kanisa ni watahadharishe, strange fires are so many. Haleluya. Na mimi kama askofu nilisema kwa House of Making hatuta attract strange fires. Strange fires ni kufanya vitu zinakaa kama za kiungu ili tuweze kupendeza watu. Bwana asifiwe sana. Tunatumia mamilioni tutengeneze vitu, tufanye vituko ili watu wapendezwe. Hiyo haitasaidia. Hata wakipendezwa watakuja na watapoa na watakulana wenyewe, lakini moto wa Mungu ukiwaka, oh, hata kama hujapiga plasta wanakuja. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. May we receive the fire. May we be on fire from today in the name of Jesus. Oh, hallelujah. Jambo moja nitakwambia, there is no city without a fire brigade. There is no city without a fire brigade. Hakuna mji usio na zimamoto. Na kazi ya shetani ni kutafuta kuzima moto katika kanisa. Hata mahali hapa kuna maajenti, kuna maexpert wa shetani ambao wanajaribu kuzima moto ili waweze kudestroy the work of God. And we give them notice in Jesus' name. Mazima moto wakachomeke kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sema amina kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo moja, 2 Timothy 1:6, Timotheo wa pili mstari wa kwanza hadi ule wa sita. 2 Timothy 1 verse 6 nasema nini? Wherefore I put thee in remembrance that thou stir up the gift of God which is in thee by the putting on of my hands. Kwa sababu hiyo na kukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Haleluya. Paulo anamwambia Timotheo, nilipokuwekea mikono kuna kitu niliachilia, niliachilia moto juu yako, na wewe ukachochee, na wewe ulichopokea kwa Mungu na ukakichochee, chochea moto wa Mungu katika maisha yako. Wakorintho wa kwanza kifungu cha 7 mstari wa 7. 1 Corinthians 7:7. Biblia inasema, for I would that all men were even as myself, but every man hath his proper gift of God, one after this manner and one after that manner. Bwana asifiwe sana. Yaani Paulo anasema kila mtu ana kipawa chake. Moto wa Mungu unakupatia kufichuliwa kipawa, karama ulio nayo ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukawake moto kuanzia leo.
Jina la Yesu. Nataka nikupatie the spiritual firewood. Spiritual firewood ama kuni za kiroho za kuwakisha moto. Kwa sababu moto hauwaki bila kuni. Unapowakisha kiberiti, unaweka kuni na unaongeza kuni ili moto uweze kuendelea kuwaka. The spiritual firewood number one is called repentance. Kutubu.
Application.
When the fire is not there, we must bring it back. Na kurudisha moto, kwanza kabisa tunahitaji toba, repentance. Guza mtu mwambie toba, mwambie kutubu. Haleluya. Katika Leviticus chapter 6, Leviticus 6 kianzia mstari wa 10. Leviticus 6 verse 10. Atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atazivaa mwilini mwake, naye atayazoa majivu. Sema majivu. Majivu yanatokana na wakati moto umepoa. Kwa hivyo atayazoa majivu ambayo huo moto umeiteketezea sadaka juu ya madhabahu, kisha atayaweka kando ya madhabahu. Kisha atayafua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine. Kisha atayachukua yale majivu kwenda nayo nje ya malango hata mahali safi. Haleluya! Kwenda nayo nje ya malango, anayaondoa majivu ambayo yamefunikia moto. Kule ambako mahali kuna majivu huwezi ukawakisha moto tena, ni lazima utoe majivu. Na hii ndiyo toba ambayo ni lazima ikawe kwanza, ili moto ukawake tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi. Haleluya! Kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. The fire shall ever be burning upon the altar. It shall not go, never go out. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike. Haleluya. Hii process ambayo inapeanwa na Mungu ya kurejesha moto kwa madhabahu, na ninaongea hivi tunapoweka wakfu madhabahu hii ya House of Making, ni ya kwamba kwanza tutatoa majivu. Haleluya. Huenda wewe kuna mahali ulikosea, huenda wewe kuna vile ulifanya, huenda wewe kuna majia ulipitia ambazo zilifanya moto ukazimike. Kwanza unatoa majivu, tutafanya toba. Utamwambia Mungu, ninataka moto ukawake tena. Na Biblia inasema baada ya kutoa majivu na kuyatupa nje kwenye malango, ina maana kwamba yale mambo yaliyokuwa yanazuia kuinuka kwetu tunayatupa nje. Yale mambo yaliyokuwa kati yetu tunayatupa nje. Hebu salimia mtu mwambie nakupenda, nakupenda, nakupenda. Msalimie mwambie leo ninatubu. Msalimie vizuri. Jivu, ninaondoa majivu ya remove the ashes of bitterness, yaani yale majivu ya machungu. Kuna watu wanakuwa na machungu na wewe bure tu, akikuona anasikia wewe ni shetani inatembea kwa miguu. Unaondoa majivu yale. Kuna watu wana majivu ya competition, unaenda kuyaondoa. Moto wa Mungu hauhitaji competition. Unataka kuambia Mungu nibariki, niwaonyeshe. Unaondoa majivu yale. Hatutasimama kama kanisa tuseme kwamba tutainuka tuwaonyeshe. Hatutawaonyesha, tutasimama na Mungu aonekane. Majivu ya competition, majivu ya wivu, majivu ya chuki, majivu Bwana asifiwe sana. Majivu kwa Kikamba ni, yaani kiburi kwa Kikamba ni nini? Sema kwa sauti Mkamba.
Mitulyo.
Mitulyo, miono, mizavuno, minyo. Mindu ni Yesu. Haleluya. Unajua mahali kuna kujiinua, kuna kushushwa na Mungu. Mama, kwa sababu uko na tupams tuzuri, unapitiaga pale ukifanya ngo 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 mpaka kwanza pastor anyamaze, ndio ngo ngo itupatie sifa, uketi kwanza. Na ukija kuketi unavuruta kiti kwanza, wa wa, alafu unaketi, kila mtu anakuangalia, kwa sababu usipotoa hiyo sadaka yako mchungaji hana chai. Salimia mtu mwambie waacha majivuno. Leo unayatoa kwa jina la Yesu. Kiburi kikaondoke. Biblia inasema katika Yakobo ya kwamba Mungu huwainua walio wanyenyekevu na wenye kiburi anawashusha. Haleluya. Mungu anaweza akakupatia baraka ukawa na magari, unapita barabarani unatuchapia vumbi mpaka tunafanya hivi, halafu siku moja unaporomoka, unaanza kufanya namna hii. Amen. Unaanza kufanya namna gani? Salimia mtu mwambie hata ukibarikiwa tembea vizuri. Hata ukibarikiwa salimia watu. Kuna wengine husema katika lugha ya kisasa, salimianga watu kazi huisha usiku. Halo? Huwezi ukajijengea compound yako na ukapanda kaiapa na ukaweka ubwakali, alafu unakaa pale ndani hakuna mtu unataka. Ukisikia mtu anabisha unainua kale ka kitu kwa gate na mimi unauliza unataka nini? No, mimi na mtu. Hata kabla uambiwe kitu unauliza no, mimi na mtu. Huku Wakamba kuna wanaongeaga mbaya sana. Hata wengine wanaulizanga wasia huo ndio ndio. Na ni Wakamba. Kiburi, sema kiburi. Tunakiondoa kwa jina la Yesu. Leo hii kuna watu hawajabarikiwa kwa sababu ya kiburi. Ukiondoa hiyo tu, Mungu anaachilia baraka. Bwana asifiwe sana. Vile tu ulianza kuongelelea watoto wako wakifika secondary, hapo ndipo Mungu alihakikisha hakuna mahali wanaenda. Wewe ndio uliwafungia na kiburi chako. Inua mkono, ambia Bwana nisaidie niondoe kiburi. Haleluya. Unanyuza chai ya sokoni na ase na ila mwana akuwa mbio tuma ngilio ya mbio malenga kunyuza akilini matuko ana kasululu. Basa twalitwa baba beka watu.
Mbama.
So twalitwa vangu tusamana mwezi kwikiania. Uivita kilele wiviwe wikalanga. Uyana tuseme tu kusoea. Uyaza kwa kaimu na simu ya mic ya loud speaker. Hello. Mama kuinena. Sema kiburi ondoka. Mahali ulipoendelea vizuri, utakapoondoa kiburi, moto wa Mungu utawaka. Kanisa, tukiondoa kiburi, moto wa Mungu utawaka. Tingisha mtu mwambie usizuie moto wa Mungu usiwake hapa. Usifanye Mungu asiwakishe moto. Ondoa majivu sasa. Haleluya. Masengenyo, hiyo ni majivu tunaondoa ili moto wa Mungu ukawake. Kanisa, tutakapokuwa na sauti moja, tutakapoongea neno la Mungu badala ya maneno ya watu, tutapata upenyo na moto utawaka. Tunaondoa majivu ya masengenyo. Hebu nione kwa mkono wale wanasema moto wake. Tunaanza mwanzo mpya, tunaondoa majivu yote. Haleluya. Hey. Na kuanzia leo ibada ikawe na nguvu. Kuanzia leo ibada ikawe na nguvu kutoka kwa kinywa chako. Oh, haleluya. The first firewood is repentance. Kama Sirisiri kwa waganga unaenda usiku, unaondoa yote leo na unamwambia Mungu, moto wake ndani yangu, moto wake ndani yangu, na usikawahi zima. Sema fire, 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 fire. Sema fire, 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 fire. Hallelujah. Amen. Kuni ya pili inaitwa Holy Spirit. The second firewood inaitwa Roho Mtakatifu. Utakapopokea Roho Mtakatifu utakaa ukiwa na moto. Musa ameambiwa ya kwamba na moto kwa madhabahu usikawahi zima, ukaange ukiwaka, moto utaendelea kuwaka kama uko na Roho Mtakatifu. Haleluya. Ya tatu, the word of God ama neno la Mungu ni firewood ingine. Biblia inasema katika Jeremiah 23:29, Yeremia 23:29, Jeremiah 23:29. Is not my word like a fire, says the Lord, and like a hammer that breaketh the rock in pieces? Lakini kuna ile ingine tunaita rhema, ambayo ni the word, the spoken word, ile umesoma na unaiongea. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndiyo Yesu alitumia wakati shetani alimjia akimwambia, wewe si mwana wa Mungu, si ubadilisha haya mawe yawe mikate? Wewe si nimepewa falme hizi zote, ukiniabudu nakupa. Alikuwa anajibu, imeandikwa, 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 na shetani akatoroka. Anza kutumia neno la Mungu kuanzia leo, na moto hautaondoka ndani yako. Utakapojua neno la Mungu, hautakaa kwenye njia ambazo zinazima moto wa Mungu. Unalisoma na unachukua nafasi, unakaa chini ya kamti na unafunga macho yako na unaanza kumeditate. Mungu hapa ameniambia nini? Mungu anasema nini? Alikuwa anamaanisha nini? Number 4 is prayer and fasting. Prayer and fasting is another firewood for fire. Bwana asifiwe sana. Kuni zingine za moto wa Mungu ni prayer and fasting, ama maombi ya kufunga. Yesu akasema aina hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Wakristo wamechukulia Ukristo ni kama kawaida, yaani vita zile zilikuwa mwanzoni bado ziko, yule shetani alikuwa kule mbeleni bado ako, na ni lazima tukazidishe kiwango chetu. Why is evil increasing in the world today? Because the church imezoea Mungu, imezoea Ukristo, tumezoea kanisa ni kawaida. Lazima ujue kwamba nikienda kanisani ninaenda kupokea nguvu, ninaenda kutoa dhabihu na ninaenda kupokea moto. Bwana asifiwe sana. Vyema tukaelewa ya kwamba prayer and fasting ni kitu ambayo inahitajika zaidi hata leo. Shetani ameinua viwango. Saa hii Illuminati wanatangaza kwa vibango kama vile ulikuwa unaona mganga hodari kutoka Kitui.
Sasa mtu mwambie wachana na shetani. Funga na uombe.